Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na hii video ya Martha Mwaipaja akiwa na Sister Joan Mwaipaja ambapo jana walikichafua kweli kweli baada ya huyu Sister Joan kuwa amemvaa kweli kweli mamake mdogo tunasema sasa, au sio? Yeye si mtoto wa Martha, maanake mamake mdogo ambaye ni Beatrice, baada ya kudai kwamba Martha licha ya utajiri alionao lakini hamsaidii mama yao. Sasa Sister Joan akasema Beatrice sio ndugu yao na wala sio mdogo wake Martha Mwaipaja, bali ni mtu aliyesaidiwa na Martha Mwaipaja, akakataa wazazi wake, akajifanya yeye ni ndugu wa Martha Mwaipaja, lakini hawajatoka tumbo moja na Martha Mwaipaja. Beatrice naye akasema Joan sio mtoto wa Martha Mwaipaja bali ni mtu baki tu ambaye hata hawamjui ametokea wapi. Kwa hivyo ilikuwa ni vita fulani hivi nzito kubwa. Sister Joan akasema Beatrice anahitaji mali za Martha Mwaipaja. Alishajaribu kumwekea sumu, alishajaribu kumtelekeza mtoto wa Martha Mwaipaja Kigamboni, Kivukoni, ili mradi apotee, ili Beatrice arithi mali za Martha Mwaipaja. Lakini pia Sister Joan akasema, Sister Joan sasa ambaye ni mtoto wa Martha Mwaipaja anasema Beatrice alitembea na mume wa Martha Mwaipaja akavunja mpaka ndoa yao. Martha Mwaipaja sasa hivi alipoteza mwanaume wake kwa sababu ya huyo Beatrice, mtu ambaye alimsaidia tu lakini watu tulikuwa tunajua ni dada yake au mdogo wake. Sasa kuna hii video hapa ambayo imepostiwa na Juma Lokole. Hii ilikuwa ni live jana, waliweza kuingia live, sijajua ilikuwa ni saa ngapi, lakini Martha Mwaipaja aliweza kuingia live. Walikuwa wakimaliza kuandaa wimbo wao ambao unaenda kuachiwa siku ya kesho. Unaona bwana, wimbo unaenda kuachiwa siku ya kesho. Aliweza kuingia live kwenye akaunti ya Martha Mwaipaja. Sasa Martha Mwaipaja alikuwa na director, alikuwa na director, lakini pia alikuwa na mtoto wake ambaye ni Sister Joan, ambapo Beatrice alisema huyu sio mtoto wake, lakini hapo ameweza kuposti wakiwa wote, manake kumjibu Beatrice kwamba wewe hata uongee vipi, lakini sisi ni familia, ni mtu na mama yake. Lakini Beatrice anasema Joan sio mtoto wa Martha Mwaipaja, bali ni mtu baki tu ambaye hata hawafahamu ametokea wapi. Na Beatrice anasema hivyo kwa sababu anadai Martha Mwaipaja ameshikwa na imani ambazo sizo zinazomfanya anakuwa hivyo, anatenga familia yake, anasaidia watu baki kama kina Sister Joan.
Usiyenipenda hapana, ila wanaonipenda na wanaoniombea mazuri. Kesho nitakuwa naachia wimbo unasema kushinda lazima, video. Nitakuwa naachia wimbo huu. Mimi nawapenda. Hata ukinitukana, niko hapa na Sister Joanita mrembo wangu, niko hapa na Director Jose. Huyo anaitwa Director. Usiyenipenda hapana, ila wanaonipenda na wanaoniombea mazuri. Kesho nitakuwa naachia wimbo unasema kushinda lazima, video. Nitakuwa naachia wimbo huu. Mimi nawapenda. Hata ukinitukana, niko hapa na Sister Joanita mrembo wangu, niko hapa na Director Jose. Huyo anaitwa Director.
Sasa hapa komenti za watu ni nyingi, ambapo huyu hapa anasema kwamba watu wanaojificha kwenye kivuli cha kumjua sana Mungu wana roho mbaya sana. Huyu akaja akasema kwamba usihukumu kwa kusikia maneno ya watu mzee. Sasa kwamba hii haihitaji kusikia, ipo hivyo siku zote. Tena huyo anayejiita mwanaye wa mchongo ndio jini lenyewe. Yakasema kwamba kabisa wanaojificha kwenye kivuli cha dini wana tabia chafu sana.
Kwa sababu kwamba mama yao alikuwa anaokota makopo anaenda kuuza kwa wale wanaopima. Alikuwa anakaa Yombo, kama amehama basi mwaka jana. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa tena, ni wa kuogopa hawa watu. Kwa sababu kwamba waende huko, watu tuko bize na kumwombea Agrey. Akasema kwamba you have made my day. Kwa sababu kwamba kabisa do, akasema kwamba nimelia sana. Kwa sababu kwamba anasema kwamba hatutaki nyimbo za watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Akasema pia kwamba sema hutaki, usituunganishe na wengine. Akasema kwamba mwenzako anatembelea gari la milioni 100, wewe upo ghetto na unakula vichwa vya dagaa, alafu unasema unamshirikisha kwenye skendo za hovyo. Akasema kwamba tunamwombea Gray jamani, mtuache kwanza. Akasema pia kwamba amekutwa na nini tena? Kwa sababu kwamba kuna kuolewa ndugu zako wote hadi wazazi wakawa upande wa mwanaume, kila kitu ukawa unaonekana wewe ndio unakosea. Unapotoka unatamani kujitenda na kuanza upya. Walioko kwenye ndoa watamuelewa Martha. Kwa sababu kwamba hamwezi elewa, anasema kwamba hawawezi elewa hawa mbwa wa Insta. Yakasema pia kwamba si utoke, kwani umelazimishwa kukaa. Anasema kwamba kwani umelazimishwa kukaa kwenye ndoa? Mbona Martha alitoka na kwamba alitoka yalipomshinda. Kwa sababu kwamba yes, alitoka akaamua kujitenga kabisa na kuanza upya. Sasa hivi akajipata, ndugu anamuona amerogwa, wanashindwa kuelewa walikuwa sumu kipindi kile. Kwa sababu kwamba wewe nawe si tunachojua kwamba humsaidii mama yako Juma Lokole. Yakasema pia kwamba hataki mambo mengi. Kwa sababu kwamba Mungu anajua kama kweli wanafanya mapenzi ya jinsia moja, anasema kwamba Mungu ndo anajua. Yakaja akasema kwamba sio kesho nawe unachelewa sana, hii ni jana ngoma kaachia nao, pita kwenye peji yake. Kwa sababu kwamba umbea ni kazi ndugu. Anasema kwamba muda mwingine unapitiwa. Okay, hata mimi by the way nilikuwa sijajua, kumbe ni leo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo sasa hivi na waimbaji wa injili wanatumia kiki. Huyu akaja akasema kwamba mwenzangu mambo yamebadilika. Kwa sababu kwamba huyu dada amenitoka na ninampendaga sana nyimbo za dini, ila hapana, hata Yesu hataji, ni anataja baba baba baba. Alo. Kwa sababu kwamba mimi siwezi kusikiliza nyimbo za dini, labda aimbe Mungu mwenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba nipo busy na taarabu. Anasema kwamba show umemsikia Joel Lwaga anaimbaje? Akasema pia kwamba huyo mtoto ndio pepo lenyewe. Akasema kwamba kumbe hata waimba injili pia wanafanya mambo ya ajabu kama Bongo Flava tu. Bora niendelee kusikiliza Chino Wanaman, Chino Wanaman.